Wadhamini kuhusu maswala ya pensheni kwa wafanyikazi wa umma wamehudhuria kongamano kaunti ya Mombasa ili kujadili mikakati ya kuboresha utekelezaji wa pensheni pamoja na malipo ya uzeeni na janga la COVID-19. Hassan Twamim na mengi zaidi.
Chama cha wadhamini na utawala wa pensheni nchini kinafanya kongamano la kwanza la siku 5 la mwaka ambalo lengo lake ni kukuza na kuendeleza manufaa ya wastaafu nchini Kenya. Hosea Kili ambaye ni rais wa chama hicho amesema kuwa kongamano hilo limechochewa na kile kilichofanyika wakati wa janga la korona lilipopiga nchi, likifanya watu wengi kufilisika na kupelekea kutumia akiba zao za pensheni.
We are here to discuss a number of topical issues which concern our industry. One major one is the impact of COVID-19 on the resources and assets of pension schemes. We all know that COVID happened and some employers actually ceased employees' employment and stopped contributions. We are here to discuss our impact on some of these schemes because of that. Many of us lost employment and began to claim their pension benefits, and which meant that most of the money was withdrawn over the COVID-19 period and still is.
Aidha, ameongezea pia wanasukuma sera ya lazima ya wanachama wa pensheni kwa Wakenya ambayo itasaidia kuongeza akiba nchini.
Pushing for the government to do what they have just do for the pension sector as they have just done for health sector. You know very well that the government has pushed a law to make savings for universal health to be mandatory. Everybody is going to contribute by law. We are pushing the same agenda for pension because now you realize if all of us Kenyans were covered in a pension arrangement, at least a portion of the resources could have been withdrawn by members to take care of them with their lost employment for some period of time.
Kwa upande mwingine, Boniface Mwangangi ambaye ni katibu mkuu wa APTAK amethibitisha kuwa wamesajili wadhamini zaidi ya 2,000.
Because we started only one year ago, we have slightly in excess of 2,000 trustees who we have reached and have registered with the association. We have about close to 100 pension schemes which have registered with the association.
Nikiripotia habari za Boss, jina langu ni Hassan Twamimu.
Thank you and God bless you all.